Wameaminiwa na Simba Sports, kwa hiyo waende wakafanye kazi. Hata kwa Nickson Kibabage ilikuwa hivyo hivyo, lakini kwa sasa kila mtu hivi sasa anameza mate ya uchungu kila akimtazama Nickson Kibabage. Kwa hiyo kwa Nathaniel Chilambo ngoma itakuwa ni hivyo hivyo tu baada ya muda mfupi sana. Kwa Kelvin Nashon muda utakuwa, mambo yatakuwa ni hivyo hivyo muda mfupi ujao, sanjari na kwa Bakari Msimu. Sisi ndo tunafahamu ubora, uzuri, thamani na kiwango chao, na wataenda kuonesha kiwango chao na kila mmoja atabaki amekodoa macho kodo. Usajili bado haujakamilika, tunaendelea kusajili na tunaendelea kutambulisha. Leo tunapumzika kwa sababu ya kuyapa nafasi matangazo haya ambayo tunakwenda kuyatangaza, lakini kuanzia kesho, Mungu akijalia, tutaendelea kushusha mashine moja baada ya nyingine, tutaendelea kutambulisha mchezaji mmoja baada ya mwingine. Yuko mchezaji mmoja tunapata wasiwasi kumtambulisha kwa sababu tutakapomtambulisha dunia itabadilisha tabia yake. Kwa hiyo tunapata mashaka, tunaweza tukaiathiri dunia baada ya kumtambulisha huyo mchezaji, lakini hakuna namna, itabidi tumtambulishe ili watu waone mali halali ya Simba Sports Club. Ni mchezaji wa daraja la juu sana, ni mchezaji wa kiwango kikubwa sana, ni mchezaji ambaye kusema na ukweli ukitazama World Cup ambayo imeisha hivi karibuni, unamuona huyu mchezaji alistahili kabisa kuwepo Marekani, Canada ama Mexico akiitumikia taifa lake. Ni mchezaji wa daraja la juu la juu kweli kweli, na tutakapomtambulisha ili nyinyi muone kwamba huyu mchezaji sio wa kawaida. Baada ya kumtambulisha tu siku hiyo, binadamu wote wataanza kutembea kinyume nyume. Mkiona ishara hizo, basi mjue huyo mnyama wa hatari ametua Simba Sports Club. Watu watatembea kwa reverse siku hiyo. Huyo ndio mashine ambayo muda si mrefu tunakwenda kuishusha unyamani hapo. Kikosi chetu kinasafiri hii leo kuelekea Rwanda kwenda kwenye ushiriki wa michuano ya Kagame pamoja na kufanya pre-season yetu huko. Maswali yamekuwa ni mengi kwa nini Simba mnashiriki Kagame hivi sasa na miaka mingi hamjashiriki? Ni kutokana na ufinyu wa muda wa maandalizi. Miaka ya nyuma huko mnapata at least wiki 5, wiki 6 mpaka wiki 7 za kufanya maandalizi kwa maana ya pre-season. Lakini mwaka huu imekuwa ni tofauti kidogo, muda kamebana kweli kweli. Kwa hiyo tukaona acha tuyatumie mashindano haya ya Kagame kama sehemu ya maandalizi yetu kuelekea katika ligi ya msimu ujao. Kwa hiyo kupitia Kagame hii tunafanya pre-season huko huko tunashiriki mashindano kwa ajili ya kuboost fitness ya wachezaji wetu pamoja na kuongeza ubora wa wachezaji wetu. Sababu hata ukienda pre-season itakulazimu upate mechi za kirafiki kwa ajili ya kucheza. Sasa kuliko kucheza mechi ya kirafiki, tukasema kwa kuwa muda ni mdogo sana, hebu tupate competitive match ili wachezaji wetu waweze kuraise standard zao, kwa sababu muda wa maandalizi ni mfupi, tuje tuamkie kwenye ligi na baada hapo mashindano mengine yaendelee. Kikosi kinasafiri mchana wa leo kuelekea Rwanda. Tutaondoka na wachezaji 20 na benchi la ufundi lote. Katika hawa wachezaji 20, Anicet Oura yuko ndani yake, Innocent Loemba yuko ndani yake, Mwamba Lusaka yuko ndani yake, wachezaji wetu wapya watatu ambao tumewatambulisha wako ndani yake, Shomari Salum Kapombe pamoja na Duchu yuko ndani yake, Mlinda Mlango Kasali pamoja na Abel Huseni wako ndani yake. Maana yake ni kwamba tunatimiza idadi ya wachezaji 20 ambao wanasafiri hii leo kuelekea Rwanda kwenda kwenye pre-season pamoja na Kagame. Mchezaji Elie Mpanzu yeye ataunganisha moja kwa moja Rwanda, ndivyo ambavyo ameomba hivyo, na sisi tukamruhusu kwa sababu kutoka Kongo kwenda Rwanda ni karibu zaidi. Kwa hiyo hakukuwa na sababu ya yeye kuja huku alafu akaunganisha na timu kwenda Rwanda. Kwa hiyo Mpanzu yeye moja kwa moja atatoka Kongo na kwenda Rwanda siku ya kesho.
atajiunga na wenzie. Libasse Gueye anataraji kuwasili nchini hapa Tanzania siku ya kesho, na akifika ataungana na kundi jengine la wachezaji wasiopungua watano sita ambao wataondoka tarehe 24 kuelekea Rwanda kwenda kujiunga na wenzao. Hao wachezaji wengine ambao wataondoka na Libasse ni pamoja na wachezaji wapya wa Simba Sports Club ambao tutawatambulisha hapa katikati kabla ya kufika tarehe 24. Kwa hiyo hadi kufika tarehe 24 ama 25 tukiwa pale Kigali, Rwanda, timu yetu yote itakuwa imeshakamilika fulu mkoko, kuanzia kwenye benchi la ufundi kuja kwenye wachezaji wote, kwa maana wale wa zamani, wale wapya, wote watakuwa wameshakamilika. Tunaanza pre-season, tunaanza ushiriki wetu kikamilifu wa michuano ya Kagame. Kumekuwa kuna maneno mengi Libasse anauzwa, Anicet Oura amepata ofa, Loemba anaondoka, sijui nani amerudi tena. Niwahakikishie wana Simba, nikiwa hapa nimevaa suti ya bei kali, ya kwamba hakuna mchezaji hata mmoja ambaye anaondoka ndani ya timu yetu msimu huu, aidha kwa kumaliza mkataba ama kwa kuuzwa. Libasse Gueye bado yupo sana akiendelea kuutumikia mkataba wake. Anicet Oura bado yuko sana akiendelea kuutumikia mkataba wake. Ino Jospin Loemba bado yupo sana akiendelea kuutumikia mkataba wake, na yeyote bora ambaye unamfahamu bado yupo sana Simba Sports Club akiendelea kuutumikia mkataba wake. Na taarifa njema ambayo ningependa kuwajulisha wana Simba asubuhi ya leo ni kwamba tumefanikiwa kumuongezea mkataba mwingine mshambuliaji wetu kinara Selemani Mwalimu, ambapo sasa ataendelea kusalia Simba Sports Club kwa mkopo akitokea Wydad Casablanca. Vita ilikuwa ni kubwa kweli kweli. Wapo watu walifunga safari kutoka Tanzania wakaenda Morocco, wakaenda kuwashawishi watu wa Wydad, jamani, tupeni sisi huyo mchezaji kwa mkopo, tunamtaka sisi kwa mkopo. Maneno yakawa mengi, najua sisi mabingwa, najua sisi sijui vilabu Afrika. Walichokifanya wale wa Morocco wakachukua kompyuta yao pap, wakauliza hey, timu yenu timu gani? Sijui inaanzia na Y, wakaingiza pale wa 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 wa, wakabonyeza enter pa. Kubonyeza enter ikaja taarifa pale pa, ndio klabu inayoongoza kwa madeni Afrika. Kwa hiyo Wydad wakawaambia hatuwezi kuwapa huyu mchezaji sababu nyinyi klabu yenu inaongoza kuwa na madeni barani Afrika. Kwa hiyo wakawa wamemkosa Selemani Mwalimu kwa namna hiyo, na Selemani Mwalimu akachagua kubaki Simba na Wydad wakachagua kumwacha Selemani Mwalimu Simba kwa sababu anapata kila anachostahili kuanzia muda wa kucheza, mafunzo mazuri ya kimpira na maelekezo pamoja na maslahi makubwa, na wakafikia tamati ya kwamba anatakiwa kubaki kunako klabu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kwenye upande huo wa usajili na wachezaji tuko vyedi kweli kweli, kila kitu kimekaa mahala pake. Wana Simba, msiwe na wasiwasi, hakuna anayeondoka unyamani. Ambaye anaondoka tayari taarifa zake tumeshaweka wazi. Tukitoka hapo, ndugu zanguni wana Simba, leo hii ikiwa ni tarehe 22 ya mwezi wa 7 mwaka 2026, tunatangaza tarehe rasmi ya tamasha letu la Simba Day sanjari na uwanja ambao utakwenda kufanyika tamasha letu. Tamasha letu la Simba Day ama Simba Day kwa mwaka huu wa 2026 itakwenda kufanyika tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2026 na itafanyika katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Baada ya miaka mingi kupita, tamasha likiwa limeanzia kwenye uwanja huo miaka 18 iliyopita, na sasa tamasha linarejea tena kwenye uwanja Uhuru, uwanja ambao ndio ulioasisi tamasha letu la Simba Day. Kutokana na ukubwa na hadhi na umaarufu wa tamasha letu duniani, tunatamani, tungependa na inapaswa kwa hivyo tamasha hili kufanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini sote tunafahamu Ya kwamba uwanja Benjamin Mkapa upo katika marekebisho na matengenezo. Under so circumstances, sehemu pekee ambayo inasalia yenye hadhi ya kufanyia tamasha letu hili ni uwanja wa Uhuru. Hivyo basi, wanasimba kuanzia hivi sasa wanapaswa kufahamu na kuelewa ya kwamba tamasha lao pendwa litafanyika katika uwanja wa Uhuru. Tayari tumeshafanya ukaguzi katika uwanja huo, tumeshapokea maelekezo kutoka kwa viongozi wanaomiliki uwanja huo ya kwamba uwanja wa Uhuru unakidhi kabisa kufanyika kwa tamasha letu la Simba Day. Tamasha letu la Simba Day mwaka huu litatumika vile vile kuadhimisha miaka 90 ya Simba Sports Club tangu kuanzishwa kwake Simba Sports Club. Mwaka huu wa 2027 mnyama anatimiza miaka 90. Kwa hiyo haitakuwa tu tamasha la kawaida, lakini litakuwa tamasha ambalo linabeba ujumbe halisi wa miaka 90. Tamasha la kuonyesha changamoto, la kuonyesha mapito na kuonyesha mafanikio, lakini kubwa kabisa kuonyesha mwelekeo wapi Simba inapoelekea baada ya kufikisha miaka 90, lakini kumshukuru Mwenyezi Mungu vile vile kwa kufikisha miaka 90. Viko vilabu vingi ambavyo tulizaliwa wakati mmoja, lakini vingi vimesha taga. Simba Sports Club bado iko hapo. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikisha miaka 90. Kuelekea kwenye Simba Day yetu, utaratibu ni ule ule na haya ni maagizo. Kila mkoa wanawajibika kufanya Simba Day yao kimkoa, kiwilaya, kimatawi, mnajikusanya kwa pamoja, mnaadhimisha tamasha hili, lakini sio tarehe 8 ya mwezi wa 8. Tarehe 8 ya mwezi wa 8 ni siku ya Simba Day kuu. Hakuna Simba Day nyingine kufanyika huko mitaani. Simba Day inapaswa kila mkoa unapaswa kutengeneza ama kuchagua tarehe yake ya kuadhimisha Simba Day ambayo itaenda sambamba na kufanya matukio ama shughuli mbalimbali za kijamii kwa ajili ya kurejesha kwa jamii. Tayari iko mikoa ambayo nimeshapata taarifa zao, wenyewe watafanya Simba Day yao katika sehemu mbalimbali. Kwa mfano Morogoro, wenyewe Simba Day kimkoa wanakwenda kuifanyia, wanaifanya tarehe 2 ya mwezi wa 8, wanakwenda kuifanyia Ifakara, na wengine vile vile wanaendelea kujiorganize ili wafanye tamasha la Simba Day kimkoa katika maeneo yao. Kwa hiyo kila mkoa unawajibika kufanya tukio hili katika eneo lao na kufanya matukio ya kijamii. Kila mkoa, kila wilaya wanapaswa kuchangia damu. Haya ni maelekezo. Wanapaswa kuchangia damu ili tuisupport damu, mpango wa taifa wa damu salama, kwa kuwa damu ni mahitaji ya umuhimu kwa binadamu. Lakini kutoa misaada kwa watoto yatima, na kama haitoshi kuwasaidia wajane na wazee na kutoa misaada hospitalini. Kwa hiyo haya ni maagizo ambayo viongozi wa Simba mikoa wanapaswa kuyabeba na kuyafikisha kwenye matawi yao. Kila mkoa ufanye shughuli kama hii. Lakini tunapokuwa kwenye msimu wa Simba Day, tunawajibika kuyaboresha matawi yetu, kuyafanyia usafi matawi yetu, kuyapaka rangi upya matawi yetu, kubadilisha bendera ambazo zimechakaa, zimechoka tunazibadilisha. Huu ndio msimu wa kuyapendezesha matawi yetu. Matawi ya Simba hawezi kufanana kama na kibanda cha mkaa. Matawi ya Simba linapaswa kuwa ng'ari ng'ari, bendera ya Simba inapaswa kuwa nyekundu kwa rangi yake. Sio nakuta kwenye tawi bendera imechoka, imechakaa, imechanika chanika. Hiyo sio standard ya Simba Sports Club, hiyo sio hadhi ya Simba Sports Club. Hadhi ya Simba ni umaridadi, ni usmati, na hivyo kila tawi linapaswa kujiboresha, kupaka rangi tawi, kuboresha shina lao, kuboresha ofisi yao, pamoja na kubadilisha bendera za tawi ili matawi yawe yana muonekano mzuri wa kupendeza, na hiyo ndiyo standard ya Simba Sports Club. Kuelekea kwenye Simba Day, tumekuwa na utamaduni wa uzinduzi wa wiki ya Simba. Tuli introduce mfumo huu na ukaonekana kuwa na tija kubwa.
Msimu wa mwaka ule tukafanya uzinduzi wa wiki ya Simba Mbagala, ilikuwa ni unyama sana. Watu wa Mbagala wanakumbuka kile ambacho kilitokea pale, ilikuwa ni kufuru na hatari ya kiwango cha juu kweli kweli. Msimu ukaofuatia tukaenda kufanya uzinduzi wa wiki ya Simba Mbagala, Buza, na yenyewe ilikuwa ni unyama wa hali ya juu kweli kweli. Mwaka uliofuata tukatoka nje ya Dar es Salaam tukaenda kufanyia Morogoro, na yenyewe ilikuwa ni hatari mno, watu wakapanda SGR, ilikuwa ni safi kweli kweli. Tukatoka hapo tukaunganisha hadi Mikumi. Msimu wa mwaka jana tukaenda Iringa katika wilaya ya Mafinga, kila mmoja nakumbuka ilikuwa ni amazing kweli kweli. Dhamira ya kuitoa Simba Day na kwenda kufanyia mikoani ni kutanua wigo wa Simba, kuwakutanisha wanasimba pamoja, lakini kuamsha yale maeneo ambayo yanaonekana yamepwaya na yale maeneo ambayo yanaamshamsha tunakwenda kuyaongezea nguvu. Ndiyo maana tunaamua kwenda nje ya Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya uzinduzi wa wiki ya Simba. Sasa mwaka huu kwa kipekee kabisa tunakwenda kufanya uzinduzi wa wiki ya Simba katika hifadhi ya Ngorongoro iliyopo wilaya ya Karatu mkoani Arusha. Mwanzoni tulitangaza tarehe 30, tarehe 25 kuwa ndio uzinduzi wa wiki ya Simba, lakini niko hapa kuwatangazia ndugu zangu waandishi wa habari pamoja na wanasimba kwa ujumla ya kwamba uzinduzi wa wiki ya Simba sasa umebadilika kutoka tarehe 25 ya awali kwenda tarehe 1 ya mwezi wa 8, na siku ya safari kutoka tarehe 24 kwenda tarehe 31 ya mwezi huu wa 7. Ndugu zangu wanasimba, kwa nini tunakwenda Ngorongoro? Sababu ya kwanza ni hiyo, kuitoa Simba Day nje ya mkoa wa Dar es Salaam, kuendelea kutanua wigo wa mkoa wa wigo wa Simba Day. Kila mmoja ajihisi ni mmiliki wa Simba Day, kila mmoja ahusike kwa namna moja ama nyingine kwenye Simba Day. Ndiyo maana tunakwenda maeneo mbalimbali na safari hii tunakwenda Ngorongoro. Lakini kwa upekee kabisa Ngorongoro ni sehemu la kipekee kabisa duniani, ni sehemu la kihistoria, ni sehemu ya maajabu, ni sehemu ambayo haifanani na sehemu yoyote ile duniani. Yaani huwezi kwenda Ngorongoro alafu ukasema hapa Ngorongoro panafanana na sehemu fulani niliwahi kwenda. Kila ambacho unakiona Ngorongoro ni cha kipekee, hakifanani na sehemu nyingine yoyote ile ndani ya dunia hii. Kwa hiyo sehemu kama hiyo imetuvutia sisi na kusema acha twende tukafanye uzinduzi wa wiki ya Simba hapo. Tunaamini ule upekee wa Ngorongoro unaifanya uzinduzi wa wiki ya Simba wa safari hii na wenyewe kuwa wa kipekee. Lakini ni kwenye ubunifu. Tumeshafanya Simba Day sokoni, tumeshafanya stendi, tumeshafanya barabarani. Sasa safari hii tunakwenda kufanya ndani ya hifadhi ya Ngorongoro, chini kwenye kreta. Kama mnafahamu kreta, nyote mmepita pita pita kidogo skuli, mnaifahamu kreta. Kreta ni shimo ambalo linatokea baada ya mlima kuzama wa volkano na kuacha shimo kubwa. Sasa hilo shimo la namna hiyo lipo bwana, mbona taa yako inazimika zimika? Nanikata sana bwana. Eh? Ah. Unaona sasa? Eh? Ah. Isike. Ah. Jipangeni mkisikia kuna press ya Simba. Eh? Taa haiwezi kuwa shilingi 3200. Lazima itazimika tu. Kwa hiyo ni eneo la kipekee sana, ni urithi wa dunia, ni eneo la urithi wa kitamaduni, ni eneo ambalo ukitazama tu lile shimo peke yake ni jambo la kipekee, lakini maajabu ambayo yako chini kule Ngorongoro ndio kuna upekee wa hali ya juu mno. Tukasema kutokana na upekee na uspecial wa klabu ya Simba tunastahili kwenda kufanya uzinduzi wa wiki yetu ya Simba Day kwenye eneo pekee kabisa, exclusivity la Ngorongoro.
Baada ya kujiridhisha hilo, tukasema acheni tukafanye uzinduzi wa wiki ya Simba katika eneo hili la hifadhi ya Ngorongoro. Kila mmoja baada ya kusikia hili kuna namna ambavyo amesisimka, kuna namna ambavyo amepata hamu ya kushiriki tukio hilo. Sasa hiyo hamu yako uliyokuwa nayo ndio sisi tunayoitaka twende nayo Ngorongoro, na wewe uende ukashuhudie kwanza maajabu ya Ngorongoro, lakini maajabu ya Simba kwenda Ngorongoro, lakini maajabu ambayo yanakwenda kufanyika katika uzinduzi huu wa wiki ya Simba. Ndugu zangu waandishi wa habari, ndugu zangu wana Simba Sports, hili ni tukio la kihistoria sana, haitakuja kujirudia kwa miaka hivi karibuni. Na of course lazima ushangilie timu ambayo inakufungulia dunia, inakupa nafasi ya kwenda sehemu ambazo hakuna timu nyingine inaweza kukupeleka, ama inakupa nafasi ya kwenda sehemu ambazo ulikuwa unatamani kwenda kufika, ama inakupa nafasi ya kwenda sehemu ambayo ina mvuto wa hali ya juu. Hii leo ukiingia kreta ya Ngorongoro, ukitoka, yani kila mtu huku uraiani unakuwa unamuona wa kawaida sana, kwa sababu umefanikiwa kuingia Ngorongoro. Sio kila mtu anaingia Ngorongoro, ni mpaka uwe dedicated ama uwe shabiki wa Simba Sports Club. Ndio maana tukasema safari hii wanangu wa Simba, twendeni tukafanye uzinduzi wa wiki ya Simba huko Ngorongoro. Ndugu zanguni, mnaweza msinielewe sana, lakini tukienda Ngorongoro mtanielewa kwa nini Simba tumechagua huko. Lakini wacha niwapitishe maajabu machache sana ambayo hata wewe utaona kweli Simba amefanya jambo la maana kwenda Ngorongoro, na wewe utashawishika kuungana nasi kwenda kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba. Ngorongoro ni kivutio cha maajabu sana chenye wanyama wengi kweli kweli, sanjari na simba wengi kweli kweli. Ndio eneo pekee ambalo lina mkusanyiko mkubwa wa simba kuliko sehemu yoyote ile Afrika na duniani kwa ujumla. Sehemu kama hii unaachaje kwenda? Yaani ukiingia tu Ngorongoro unakutana na simba kibao, unakutana nao, unapishana nao barabarani, na tutaenda kuwaona siku hiyo tarehe 1 kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba. Lakini kwenye hifadhi hii ya Ngorongoro ndipo kuna fuvu la mwanadamu wa kale kabisa linapatikana Ngorongoro, na mkienda mtaliona, mshuhudie maajabu ya Ngorongoro. Nyayo za watu wa kale zinapatikana Ngorongoro. Ndugu zanguni, nimeziona kwa macho na nyinyi nitawachukua tarehe 1 mwende mkaone kwa macho. Lakini kuna ajabu kubwa ambalo limenishangaza zaidi ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Kuna mchanga unaotembea, wenyewe wanaita shifting sand. Umekaa namna hii huo mchanga, kila siku unahama hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa mwaka unahama, nimesahau zile mita zake, lakini unahama. Kwa hiyo ukikaa juu ya huo mchanga unaweza ukajikuta umefika Venezuela, lakini uwe mvumilivu kwa sababu unakwenda taratibu mno, yani taratibu mno, unaitwa shifting sand. Kwa hiyo kama una uvumilivu utakaa hapo kwa miaka 60 umehama kama mita ngapi ngapi tu hivi. Kwa hiyo uwe mvumilivu utafika mbali, lakini unahama huo mchanga. Upo Ngorongoro. Sasa sehemu kama hiyo ndugu yangu, mwana Simba, unaachaje kwenda? Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kualika wana Simba wote wa Tanzania, twendeni Ngorongoro, twende tukashuhudie uzinduzi wa wiki ya Simba. Tunaenda Ngorongoro kwa sababu ya kuipa hadhi hifadhi hii. Ni hifadhi yenye maajabu mengi ambayo nimeyataja tu hapo kwa haraka haraka, mtakwenda kuyaona wenyewe kwa muda ukifika, lakini vile vile kuipa upekee tukio letu hili la uzinduzi wa wiki ya Simba. Kwa hiyo utaratibu wa kwenda Ngorongoro ni kama ifuatavyo. Tutaondoka Dar es Salaam usiku wa tarehe 30, moja kwa moja tutaelekea mpaka Karatu, lakini tutapitia Arusha, tutawapitia wanasimba wenzetu, na baada hapo tutaingia Karatu mchana wa tarehe 31. Na kwa nini tunataka kuingia mchana wa tarehe 31?
Kwa sababu tunataka kufanya paredi tukiwa pale Karatu. Sasa tukiingia usiku tutashindwa kufanya paredi ama tutafanya paredi na vibwengo. Kwa hiyo ni bora tukaingia mchana ili tufanye paredi watu wote wakiwa wanatuona. Kwa mantiki hiyo ni kwamba tutasafiri na makombe yetu yote ya msimu huu, tutakwenda nayo mpaka Karatu, twende tukafanye paredi na wana Karatu na wenyewe washuhudie mafanikio ya mnyama. Tutafika Karatu majira ya mchana, tutazunguka Karatu yote ile kwa kufanya paredi. Baada hapo wanasimba tutasambaana. Baada ya kusambaana, usiku wake, usiku huo wa tarehe 31 tutakutana sehemu inayoitwa Sparrow Lodge. Hapo Lounge, hapo kutakuwa na mkesha wa Simba Day. Wana Simba wote wa Arusha, wote wa Karatu, wa Dar es Salaam, wa Musoma na wa Mara, wa Mwanza na wote ambao watakuja Karatu kwa ajili ya safari ya kwenda Ngorongoro, hakutakuwa na kulala siku hiyo. Siku hiyo wanasimba wote tutakwenda kwenye mkesha. Tutafika hapo, tutaingia hapo Sparrow Lounge majira ya saa 2 saa 3. Kutakuwa kuna vyakula, kuna vinywaji na kuna vinywaji. Mmenielewa hapo eh? Kuna vinywaji na vinywaji, kwa vyote vitapatikana hapo. Kutakuwa kuna nyama choma, kutakuwa kuna mziki, kutakuwa kuna live band na kutakuwa kuna disco. Wewe mwenyewe unachagua unataka kwenda kukaa eneo gani ili uitafute asubuhi yako hapo. Kwa ndugu yangu Mwakitalima, bajeti ya kulala usiiweke Karatu. Karatu siku hiyo tutalala Sparrow Lounge. Tunakesha hapo kuanzia muda tumefika mpaka asubuhi yake tunapokwenda Ngorongoro. Watu watajilipua vibaya mno. Ikifika saa 5:59 kuelekea saa 6 ya kuingia tarehe 1, tutapiga mafataki kuukaribisha mwaka mpya wa Simba Sports Club. Tutapiga mafataki hapo kwa muda wa nusu saa. Kama una shida masikio usikae karibu yetu, tutakupofua ngoma ya masikio. Tutapiga mafataki usiku kucha kuashiria na kuitangazia dunia kwamba tarehe mpya, mwaka mpya wa Simba Sports Club unaanza rasmi tarehe 1 ya mwezi wa 8. Tutakesha hapo. Tumegawanya maeneo ya pale Sparrow katika maeneo manne. Kuna eneo la nje ambalo hilo litakuwa ni free board, unaingia unavyotaka, utapata vinywaji hapo, vyakula, nyama choma na muziki utakuwepo hapo nje na mafataki yatapigiwa hapo nje. Kuna eneo la ndani ambalo hapo kutakuwa kuna live band, wale wazee wa live band inapatikana hapo, vinywaji na vyakula kama kawaida. Alafu kuna disco kwa ndani kidogo hivi, wale wazee wa disco dance. Ndugu zanguni, utakuwa ni mkesha wa maajabu sana, utakuwa ni mkesha wa hatari mno, utakuwa ni mkesha wa viwango vya juu kweli kweli. Ni mkesha ambao utaacha historia kwa wanasimba, itaacha historia kubwa kwa wakazi wa Karatu. Tukimaliza mkesha wetu asubuhi saa 12, wanasimba wote tunaingia kwenye magari yetu, safari ya kuelekea Kreta kwenda kushuhudia uzinduzi wa wiki ya Simba. Tunaondoka mapema ili tuwahi kufika kule chini, lakini vile vile tuwakute wanyama ndio wanaamka amka. Unajua ile asubuhi wananyosha nyosha na viungo. Ehe, ukienda mchana jua kali unakuta na nyoa wamejificha kwenye vivuli. Kwa hiyo tunakwenda mchana mapema asubuhi ili tuwakute, tuonane na wanyama, na tukifanikiwa kuingia Kreta moja kwa moja tutaelekea kwenye eneo linaloitwa Ngoitoktok, ambapo hapo ndipo tutafanyia uzinduzi wetu wa wiki ya Simba. Pembezoni mwa eneo hilo la Ngoitoktok kuna bwawa la viboko. Kwa hiyo tunafanya uzinduzi wa wiki ya Simba hapa, pembezoni kuna viboko wanaendelea na shughuli zao. Ukijichanganya ukaingia kwenye bwawa walete. Sijui tumeelewana eh? Ukijichanganya ukaleta mbwembwe kwa watu kwenye bwawa, sisi hapa tutapiga tu rest in peace, shughuli imeisha hapo. Kiboko watu kuacha salama.
Kwa hiyo cheza kwa step. Tutafanya uzinduzi wetu hapo ya wiki ya Simba ambapo tutakuwa na viongozi mbalimbali kutoka Simba Sports Club, tutakuwa na viongozi kutoka mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, tutakuwa na matangazo kadha wa kadha. Wasanii wa Simba Day watatangazwa hapo kupitia tamasha hilo, na kutakuwa kuna surprise kadha wa kadha mpaka tunafikia tamati ya tamasha letu. Baada ya hapo tutarejea tena kwenye magari yetu, tutazunguka kidogo maeneo ya kreta kule chini, tutaangalia wanyama kwa kujinafasi, na baada ya hapo tutarejea tena juu Karatu, watu watapumzika kidogo, watafanya after party, na ikifika majira ya jioni saa mbili mbili saa moja fulani hivi itakuwa ni safari ya kurejea tena Dar es Salaam tukiwa tumekamilisha uzinduzi wa wiki ya Simba. Namna ya kufika Karatu. Kila eneo lina utaratibu wake wa namna ya kufika Karatu, na viongozi wote wa mikoa, viongozi wa wilaya na viongozi wa matawi tumeshatoa maelekezo namna gani wanaweza wakajikusanya kwa pamoja na kuwapeleka watu wao Karatu. Kwa upande wa Dar es Salaam, tutakuwa na usafiri wa pamoja wa kuondoka pamoja kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea mpaka Ngorongoro, mpaka Karatu na hatimaye Ngorongoro. Kama ambavyo tumesema, sehemu hii ni ya kihistoria, sehemu hii ni ya kimaajabu, ni sehemu kubwa yenye hadhi na wasifu mkubwa kweli kweli. Na kwa mantiki hiyo basi tukasema kila mwanasimba ambaye atawiwa kutaka kwenda Ngorongoro basi na yeye achangie kidogo, na Simba Sports Club itamchangia na Ngorongoro itasaidia hapo, ili mwanasimba huyu aweze kutimiza lengo lake la kwenda Ngorongoro. Miaka miwili huko nyuma tulikwenda Morogoro bure, hakuna mtu ambaye alilipia chochote. Tukaenda Mafinga bure, hakuna ambaye mtu alilipia chochote. Lakini kutokana na uspesho wa Ngorongoro, ukubwa wa Ngorongoro, tukiamini ya kwamba kila mtu ana shauku na hamu ya kwenda Ngorongoro, tukiifanya kuwa bure itatuletea tabu kwenye kudhibiti na kumanage watu. Na kwa mantiki hiyo basi tukasema acha tuweke walau kakiingilio ama nauli kidogo tu, ili kila mtu ahisi kuwajibika, na yule ambaye atawiwa atakuwa na uwezo basi aweze kuchangia na yeye aende Ngorongoro. Nauli ya kutoka Dar es Salaam kikawaida hadi Karatu 60,000 kwenda 60,000 kurudi. Manake kwenda tu Karatu peke yake mtu mmoja anatakiwa kulipa nauli 60,000. Hapo hajatoka Karatu kwenda Ngorongoro. Lakini safari ya mtu mmoja tu kwenda Ngorongoro peke yake, akitaka kwenda Ngorongoro anatakiwa kulipa shilingi 250,000. Huyo manake atalipa hiyo 250,000, mwingine atalipa 250,000, ndio mtakodi gari ambayo inaingiza watu saba. Kwa hiyo gharama ya mtu mmoja tu minimum kwenda Ngorongoro ni shilingi 250,000 ambayo inahusisha nauli, inahusisha kiingilio cha kulipa pale Ngorongoro na gari ambalo watakuwa wanatumia. Lakini Simba Sports Club, kutokana na kuwapenda watu wetu na kuwajali watu wetu na kutaka kulifanya tukio hili kuwa bora lipate watu wengi, tukasema tutaweka kiingilio kidogo sana ili kila mtu amudu na aweze kufika Ngorongoro. Tumeweka kiingilio cha shilingi 60,000 pekee kwenda kutoka Dar es Salaam mpaka Ngorongoro. Yaani 60,000 yako inakutoa Dar Ubungo mpaka tunafika Ngorongoro. Hiyo ni kwenda na kurudi. Maana yake kwenda umelipa shilingi 30,000 na kurudi umelipa shilingi 30,000. Hiyo ni kutoka Dar es Salaam mpaka wapi? Mpaka chini Ngorongoro Crater. Kwa maana ya kwamba gari utakayotoka nayo hapa Dar es Salaam Ndiyo hiyo hiyo itakayokupeleka mpaka Ngorongoro Crater kwa shilingi 60,000 pekee. Kwa mantiki hiyo basi tutakuwa na usafiri wa mabasi ya pamoja ambapo tumepata tunaita mshirika wetu kwenye eneo la usafiri ambaye ametupunguzia gharama za usafiri, na sisi tukasema tunaweza tukafanya naye kazi. Badala ya kwenda na magari madogo Costa na nini ambayo tumezoea kusafiri nayo wakina Mwakitalima, tukasema acha tutumie basi kubwa ambalo litamwezesha mtu kukaa very comfortable, lakini litamwezesha mtu kuweza kuingia Crater na kutoka bila usumbufu wa aina yoyote. Kwa hiyo hapa tumempata mshirika wetu ambaye atatusafirisha kutoka Dar mpaka Ngorongoro, ambayo ni kampuni ya Asante Rabi. Hii kampuni ya Asante Rabi ndiyo ambayo tutatumia magari yake kwa kukodi kutoka Dar mpaka Ngorongoro na kutoka Ngorongoro mpaka Dar es Salaam kwa nauli ya shilingi 60,000 pekee kwenda na kurudi, na usafiri wake ni very luxury. Ni magari mapya, ni magari ya kisasa, ni magari ya VIP, ni magari bora, ni magari ya kiwango cha hali ya juu kweli kweli, na kina choo ndani. Hilo gari ndugu zanguni, hakuna kuchimba dawa barabarani. Tumeumia kusikia hivyo, tulitamani tusimame polini. Kwa hiyo kwa wale wote ambao watahitaji kwenda Ngorongoro kwa kutumia usafiri huu ambao tumeutangaza, utaratibu wake ni rahisi tu. Unaweza ukaja makao makuu ya Simba Masaki, utamkuta mhudumu pale, utalipa nauli yako, utaandikisha jina lako, utaacha nambari yako ya simu pamoja na nambari yako ya NIDA, na baada hapo utasubiri taarifa ya safari ambayo tutaendelea kutangaziana siku hadi siku. Kama shughuli zimekubana, unaweza ukalipa nauli yako kwa kupitia nambari ya simu ya mkononi 0742 771 331. Jina ni Simba Sports Club.